Ushahidi wa mashambulizi yaliyotokea kati ya washukiwa wa ugaidi na maafisa wa polisi eneo la Mwembe Tanganyika, kaunti ya Mombasa. Si mlango si dirisha, zote zikilalamikia wepesi wa risasi zilizotumiwa kuzivunja pale polisi walipokuwa wakikabiliana na washukiwa wa ugaidi walionuia kuwanasa wakiwa kwenye chumba hiki usiku wa manane. Maafisa wa polisi walifikishwa kwenye nyumba hii na washukiwa watatu waliokuwa wamenaswa awali, wawili wakiwa wamenaswa katika eneo la Mtwapa na watatu akiwa amenaswa kabla ya wawili hao, na alikuwa amesaidia katika kutoa habari kuhusu wenzake. Baadaye akawafikisha maafisa wa polisi kwenye nyumba hii ambapo washukiwa watano walikuwa wamejificha.
We asked the occupant of the house to open, but there was resistance. Upon trying to get a forcible entry into the house, there were gunshots from the house, and the suspect we were with was fatally injured. An exchange ensued, and in the process, one other suspect was inside the house was shot.
Washukiwa wengine wanne wakifanikiwa kutoroka.
And we strongly believe they are armed and dangerous, and the police are in hot pursuit of the said suspect.
Kazi ya polisi haikuwa ya bure, kwani walipata magrenedi mawili, bastola, risasi 35 na vifaa vinavyotumiwa kuona mbali kutoka kwenye nyumba hii. Lakini kwenye chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali kuu ya mkoa wa Pwani, jamaa na marafiki wa marehemu walifika hapa kuchukua maiti kwa mazishi. Kwao ulikuwa ni uchungu wa kumpoteza jamaa wa karibu. Kidole cha lawama kikanyoshewa serikali kwa kile kilichotajwa kuwa mauaji ya kiholela.
The blood will be on the hands of the government. And we need the police to come up and say that this is the person who pulled the trigger and this is the person who should be taken to court and charged with murder.
Bili hii iliyopitishwa, twauliza wabunge wetu wote, je, bili hii ni ya terrorism ilipitishwa kwa sababu ifanye kazi hiyo?
Lakini kwa serikali ni msako dhidi ya magaidi, msako ambao umekuwa ukiendelea kwa muda sasa, huku tishio la ugaidi likizidi kuikodolea nchi macho kila uchao. Franklin Macharia, Citizen Nipashe.